Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji anayefuatilia kipindi chetu cha Wake za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo na bado tuko katika safari ya kumweleza mke wa kwanza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha wa arda. Ikiwa jana tulijaribu kueleza familia yake, tulijaribu kueleza watu wake. Insha Allah, binti ananisikiza, mama ananisikiza, dadangu ananisikiza, tuwe pamoja katika kupata mawili matatu yanayofungamana na maisha ya Khadija radhiyallahu anha wa ardha insha Allah. Leo tukiwa twenda kueleza maisha ya Khadija kabla ya kuingia ndani ya Uislamu. Kuwa na mimi hadi mwisho. Naam. Khadija alikuwa na mwendo aina gani kabla ya Uislamu? Bimaana akisema kabla ya Uislamu, yani kabla hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Tarehe inatuambia ama sira inatuambia wulidat Khadija. Cha kwanza, alizaliwa wapi na alizaliwa katika familia gani? Atakana uelewe. Alafu tukishaona malezi yake, ujichukue wewe mwanamke wa Kiislamu, watoto wako unawalea katika mazingira aina gani? Hii kwa huyu mama tutajifundisha nini? Mwanzo malezi. Tutajifundisha namna gani alipokuwa barobaro katika usichana wake, aliishi vipi katika jamii? Wulidat Khadija binti Khuwailid, alizaliwa huyu Khadija binti Khuwailid fi Makkah, alizaliwa katika mji wa Makkah. Kama leo wewe utajifakhiri umezaliwa Kibokoni, ama leo utajifakhiri umezaliwa Kwale, ama utakuwa wajifakhiri umezaliwa sehemu ambayo kwamba ni ya kwenu ambayo unaijua wewe. Na Khadija sehemu yake ama kwao alikozaliwa ni Makkah, ambaye ni sehemu za Hijaz. Tena alizaliwa kabla wiladati Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke alizaliwa kabla Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa bi 15 aman, kwa miaka 15. Yani yeye alizaliwa kukapita miaka 15 ndo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia naye akazaliwa. Bimaana alikuwa mkubwa. Wulidat fi amin, alizaliwa katika mwaka wa miladi, bimaana amul miladi ni mwaka wa 556 ndo mwaka alizaliwa wa miladi Nana Khadija. Kisha baada ya kuzaliwa mwanamke kama huyu ambaye jana tulieleza mamake aliyemzaa ni nani na babake aliyemzaa ni nani, mwanamke kama huyu bora mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashaat wa tara'at fi baitin jahin wa imani, alikulia na akalelewa katika nyumba ambayo kwamba yenye cheo. Nyumba ya Khadija ilikuwa si nyumba za kichini chini ama watu wadhalilifu, la. Khadija alitoka kwenye familia ambayo kisasa tutasema royal family, jahil, yenye cheo, wa imani na kadhalika. Ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa na imani, bimaana ni nyumba ambayo kwamba halikuwa haina uchafu, ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa hayabudu maswanamu. Ndio familia Khadija binti Khuwailid alitoka. Nataka tumuone Khadija alitoka wapi, kwa sababu Allah hawezi kuchukua kitu kichafu akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu humpa Bwana Mtume Muhammad vitu visafi. Ndio maana tumeanza mwanzo wa Khadija, tumuone mpaka kuja kukutana na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu na wewe jiangalie, ulitoka mazingira gani mpaka ukapendwa na huyo mume wako ambaye kwamba uko naye, na umelelewa katika hali gani? Hii ni mafunzo yatakana tujifundishe. Leo una binti na huyo binti kesho atakuwa mama. Sasa ikiwa hutosoma historia ya kina mama wa Kiislamu utakuwa umefeli sana. Utaenda na wamama wa kisasa, watavaa wanavyotaka, Historia zao pia hazieleweki, haujui anamridhisha Allah. Yani tunafata maisha ya kisasa ambao kwamba si sawa, na watu watakana wajifundishe na watu ambao kwamba waliridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama mama yetu Khadija. Tumeona alilelewa katika nyumba ya jahil, nyumba ya imani. Kisha ni nyumba yenyewe wa tahara, ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa na tahara. Nikisema tahara safi, haimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuwa na shiriki kabisa. Suluk ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa na adabu, ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa inalea watoto wakitoka wakiwa na heshima zao. Si nyumba zetu za kisasa. Ndio itakuwa vibaya sana wewe uje umkosee heshima, umkosee adabu na Khadija radhiallahu anha wa ardha. Leo wewe ambaye kwamba uweze ukamkosea adabu, iweza kuwa hata wewe kulelewa kwako umelelewa na haramu, kulelewa kwako umelelewa kwa manyimbo, kulelewa kwako umelelewa katika hali ambazo kwamba Mola haridhiki nazo. Lakini angalia, wanatarehe hueleza mwendo na maisha ya Khadija aliyokuwa nayo kabla hajakuwa Muislamu ama kabla Uislamu hajakuja. Cha kwanza, nyumba yao ilikuwa ni jahil, ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa ni imani, ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa ni tahara, imesafika na uchafu, ni nyumba ambayo kwamba ilikuwa na suluk, ina adabu. Huyo ndo Khadija. Kwa kuwa zile tabia zilikuwa nzuri na nyumba yao ilikuwa ni tahara, ina machafu, Khadija jina lake ambalo kwamba alikuwa anajulikana nalo, nickname ya Khadija, hata sumiyat bitahara, huyu Khadija akaitwa Tahara. Allahu akbar! Jina lilioje lilokuwa tamu kwa binti kama huyu. Leo bwangalia wewe nickname yako leo, ambayo kwamba wengi twabadilisha majina yasokuwa na maana kwenye mitandao. Jina lako zuri, jina lako tamu, lakini ukaja ukalibadilisha ukalifanya ni jina ambalo kwamba mtu hata akilisoma anaona jina aina gani hili lisokuwa na maana, yani jina unaloliita halileti maana. Khadija ni mdogo, lakini kwa kuwa anakotoka ni sehemu ya tahara, basi akajulikana ndani ya Maka kwa jina lake la Tahara, na si jina lake bali alipewa laqab, ni nickname. Huyo ndo Khadija. Wa urifat bihadha laqab qabla alislami, kabla ya Uislamu kuja, Khadija akajulikana kwa nickname hii kuwa anaitwa Tahara. Huyo ndo Khadija tunayemweleza, aliitwa Tahara. Wewe nickname yako kando na jina lako, nickname yako ni gani? Dadangu aninisikiza, wewe nickname yako ni gani? Mamangu aninisikiza, wewe nickname yako ni gani? Shangazi yangu aninisikiza. Utapata nickname yako shekhe ni balaa. Hata ukifa sahihi watu wataogopa hiyo nickname yako kuipitisha kwenye midomo yao. Lakini nani saizi akaogopa kumuita Khadija Tahara, mwanamke msafi, mwanamke alikuwa tahara, mwanamke hakuwa na uchafu. Huyo ndo Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha wa arda. Huyu mwanamke wakanat kathiran ma tataraddada ala ibn ammiha, alikuwa na mazoea sana katika maami zake ambaye kwamba jana tulioeleza, alikuwa amemzoea sana ammi yake akiitwa Waraqa bin Naufal. Huyu Waraqa bin Naufal, Waraqa bin Naufal ni mtoto wa ammi yake. Katika maami zake kuna ami anaitwa Naufal ibn Asad. Huyu Naufal bin Asad alimzaa mtoto akiitwa Waraqa. Sasa Khadija walikuwa pamoja na Khadija akawa amemzoea huyu Waraqa hata sana. Khadija alikuwa akiota ndoto kwenye usingizi wake akikimbilia kwa Waraqa na kumweleza ndoto kama hiyo. Hata tukumbuke katika historia, baada ya kukutana na Mtume Muhammad, Mtume alipoanza kuteremshiwa wahi, alipokuwa katika jabalini huko peke yake, Jibril an-Namus alipomteremkia Mtume kwa kubabaika alikimbilia Khadija na kumweleza. Khadija pale pale akaenda kwa huyu mtoto wa ammi yake anaitwa Waraqa bin Naufal kumweleza habari hii. Na Waraqa akamwambia, huyu bwanako ana jambo kubwa, ambaye huyo ni Namus ambaye alikuwa shaye kumteremkia Nabii Allah Musa alayhi salam, na huyu bwanako atakuja kuwa ni mtume wa mwisho katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huyu Khadija alikuwa akipata tatizo lolote, bimaana yeye alikuwa jambo lake lolote analolifanya humweleza huyu ammi yake, huyu mtoto wa ammi yake Waraqa, akimweleza Kwa nini? Kwa sababu ndio alikuwa karibu yake sana. Kama leo uweza kuwa na rafiki yako ambaye uweza ukamweleza shida na akakupa ushauri, akakutatulia shida yako, na huyu pia alikuwa hivyo hivyo. Wa kullu ma yamurru min ihsasi, chochote kinachopita kwenye maisha yake basi Khadija alikuwa akienda na kumweleza. Huyu ndo Khadija, ndo maisha yake alivyokuwa. Hakuwa na mambo ya usichana, japokuwa familia ilikuwa na pesa, japokuwa familia ilikuwa inajulikana, lakini yeye hakuwa na mambo ya kusema acha nipatilize usichana wangu. Kama sasa unavaa nguo isiyojulikana kwa kuwa ni mzuri, hauwezi kuwa mzuri kumliko Khadija radhiallahu anha wa ardha. Alikuwa akijifunika na kujistiri vizuri, mwili wake hauonekani, mwili wake ulikuwa hauonekani. Tutakuja kuona Khadija alipofika miaka ya kutaka kuolewa, kwa sababu msichana akishafikisha miaka ya kutaka kuolewa ama miaka ya kutamaniwa huwa balaa, hashikiki. Nguo anazozivaa mitihani, utapata amenunua buibui, lakini ni buibui unaona kabisa si buibui la sitara. Shekhe, ukiwa mzuri siwe mzuri wa kwanza, lakini tuangalia Khadija alikuwa mzuri na alijistiri, aliogopa kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo Khadija maisha yake kabla ya Uislamu. Na huyo ni Khadija namna alivyozaliwa na namna alivyokulia. Katika hii darasa twajifundisha nini? Mabinti zetu, majumba yetu tuyaweke tahara, yasiwe na uchafu ndani yake. Na tuelewe, wewe ujana wako ukiuchezea, Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza ujana kama huo. Kama utataka maisha yawe mazuri, mama zetu kuamiliana na mababa zetu, ni lazima urudi mwanzo usome tarehe ya Khadija aliamiliana vipi katika ndoa yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nikimaliza na nasaha ya mwisho ni tuwafundishe watoto wetu insha Allah kuelewa wanawake bora kama hawa, na tuwapendezeshe, wawapende watu kama, na kuwapenda ni kusoma tarehe zao na miendo yao namna walivyokuwa. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ummahatul